Okay, huyo anasema mkuu, hii kitu ya kuamka najikuta nimemwaga shahawa zimetoka zenyewe imekaaje? Kama jana nimelala wakati sikuwa na wazo lolote lile, nilikuwa najisomea makala moja WhatsApp, masuala ya uchumi, nikapitiliza usingizini, naam, nikajikuta nimemwaga mzigo. Huwa inanitokea mara nyingi. Je, haina madhara kiafya? Okay, maswali kama haya huwa nakutana nayo mara kwa mara, na nilikuwa naongelea jambo ambalo linalopelekea wanaume wengi wanaotazama picha za ngono na kujikuta wanapata ashki ya mapenzi, lakini pia kujikuta wengine wameshiriki mchezo huu wa kujichua. Baada ya huyu mwanaume kuona, akaona anifate na yeye kuweza kuniambia changamoto yake. Sasa swala lililopo hapa kitaalamu, mbegu za kiume zinapokuwa zimejaa au zinapokuwa zimefika katika kiwango fulani, Mwenyezi Mungu jinsi alivyoutengeneza mwili huu, kuna namna ambavyo huwa zinatoka na huwa zinapunguzwa zinapokuwa zimekuwa nyingi sana, na ndio maana utakuta muda mwingine hata mwanaume wa miaka 20, 22 anaweza akaota ndoto nyevu na mwisho wa siku akajikuta mbegu za kiume zimetoka. Lakini pia kuna wale ambao wanaosema mbegu zinatoka zenyewe. Sasa kwenye hili, endapo itakapokutokea mara kwa mara na upati ndoto hizi ambazo tunaziongelea, huwa tunashauri mtu cha kwanza aweze kwenda kwenye vipimo, akaonane na gynecologist ili aweze kumfanyia vipimo vya kina. Cha kwanza aweze kuangaliwa mfumo wake wa uzazi kiujumla, lakini pia aweze kuangaliwa sehemu ambayo mbegu zinatunzwa. Unapofanyiwa uchunguzi wa kina, ni rahisi sana kuweza kujua kwamba nini inaweza ikasababishwa na hali kama hiyo. Kwa hiyo unapokuwa unaona dalili ambazo sio nzuri, ni vyema kutafuta ushauri, lakini pia wanaume tunashauriwa kuweza kufanya uchunguzi wa mifumo yetu ya uzazi ama afya yetu ya kizazi ya uzazi, kama ilivyo kwa wanawake ambao wanashauriwa mara kwa mara, hata wanaume pia inashauriwa kitaalamu, at least ndani ya mwaka unaweza ukafanya mara moja kuweza kucheki mfumo wako wa uzazi, kuangalia mbegu zako zina hali gani, kuangalia uwezo wako wa uume kuweza kusimamisha. Vyote hivi unapokwenda hospitali, kuna vipimo ambavyo ni vya kitaalamu ambavyo unaweza ukapata majibu especially kabla tatizo halijaweza kukukuta.